Na huyu si mwingine ni Bruno Gomez. Huyu ni nyota wa Singida Fountain Gate ambaye kwa namna moja ama nyingine aliweza kufanya vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara akiwa na Singida Fountain Gate, na pasi na shaka aliwahi pia kuhusishwa na Young Africans Sports Club msimu uliopita ikiwa chini ya kocha Nasreddine Nabi, na pengine zilikuwa ni hesabu kali kwelikweli, zilikuwa ni hesabu ambazo zilikuwa zinahitaji matumizi makubwa ya akili, na hatimaye Bruno Gomez ametangaza rasmi kupitia mtandao wake wa kijamii ya Instagram ya kwamba amefanya maamuzi ya kuvunja mkataba ama kuachana na klabu ya Singida Fountain Gate, na yupo tayari pia kujihusisha ama kujiunga na klabu nyingine ambayo itakuwa inahitaji huduma yake. Na hapana shaka Young Africans Sports Club ndio klabu pekee ambayo inahitaji huduma ya mchezaji huyu kwa muda mrefu sana. Ni mchezaji mzuri, anahudumu katika lile eneo la namba 10 na of course amekuwa na performance nzuri, ana kipaji kikubwa, kila mmoja ameshuhudia kile ambacho alikionyesha katika ligi kuu soka msimu uliopita, na hivi sasa tunavyozungumza ni mchezaji ambaye tayari amekwisha malizana na Singida Fountain Gate. Taarifa za kuaminika kabisa, taarifa za ndani kabisa, taarifa ambazo zipo bila ya kupepesa macho ni ya kwamba huyu nyota anaenda kujiunga pale maeneo ya Jangwani, na of course kocha mkuu wa kikosi hicho namzungumzia Gamondi, yeye yupo tayari kumpokea na kuweza kumtumia mchezaji huyo, kwani anaamini ya kwamba ni mmoja kati ya wachezaji wazuri, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri na wana kipaji kikubwa, na tupindi atakapoungana na wachezaji wenzake wakiwemo akina Pacome, of course Aziz Ki, Stefan Maxi Nzengeli atakuja kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wana impact kubwa kwelikweli, na hapana shaka hicho ndicho kitu ambacho Yanga alikuwa akikifanya ama walikuwa akikipigania kwa muda mrefu sana, na of course ni taarifa njema, taarifa njema, taarifa kubwa, ni taarifa ambazo zina mashiko, ni taarifa ambazo zinasumbua akili za watu hususan miamba hii mitatu ya hapa Kariakoo. Namzungumzia Azam Football Club, namzungumzia Simba Sports Club, lakini pia nazungumzia Young Africans. Kumbuka ya kwamba pia Simba pia alishawahi kubisha hodi kwa mara ya kwanza kabisa kabla ya Yanga kuweza kubisha hodi maeneo yale ya Singida ili kuweza kuhitaji huduma ya mchezaji huyu wa Bruno Gomez da Rosa, mmoja kati ya wachezaji ambao of course ni master kwelikweli wa kucontrol mpira, ni build up player of course, ana uwezo wa kucontrol boli. Amekuwa akifanya hivyo mara nyingi sana, amekuwa akifanya hivyo mara kibao na amethibitisha hilo katika michuano ile ya CAF Confederation Cup, lakini pia katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara amefanya hivyo mara kadhaa na ameonyesha uwezo wake, na ndivyo ikafikia hatua miamba ya soka Tanzania, hapa nazungumzia Yanga, ikaamua kutupa karata yake ya kwanza ya kuomba pengine kuinasa saini ya mchezaji huyo, na hapana shaka punde tu Singida akaamua kumwongezea mkataba ambao ulifanya Bruno Gomez da Rosa awe na kizuizi ama awe na ugu.